Mke wangu, sikiliza. Mimi mke wangu nimeshakwambia. Usiingie ndani ya hiki chumba. Mbona unang'ang'ania kuingia humu?
Ina maana mume wangu siku hizi hapa ndani nina mipaka, si ndio? Hii ni nyumba yangu. Kwa nini niwekee mipaka?
Sasa wewe kwa nini unazidi kung'ang'ania humu? Eh? Mimi hiki chumba nimekitenga kwa ajili ya maombi. Eh?
Kwa hiyo mimi na wewe siku hizi ni watu wawili tofauti, si ndio? Mimi si nina haki kwako, na mimi nitaingia kwa ajili ya maombi.
Maombi kama unahitaji maombi na wewe tenga chumba chako kwa ajili ya maombi. Hata Biblia inasema ingia ndani ya chumba chako, jifungie, funga madirisha yote, omba. Mathayo hiyo inasema. Umeona? Kwa hiyo na wewe tenga chumba chako, unajifungia, unapiga maombi.
Kumbe nitenge chumba kingine kwa ajili ya maombi. Kwa hiyo hata vitanda tugawane, si ndio? Chumba tugawane, wewe unalala kwako na mimi nalala kwangu. Si ndio unachokitaka?
Sio hivyo mke wangu. Sijamaanisha hivyo.
Una maana gani?
Ni kwa ajili ya maombi. Lengo langu Mungu, nahitaji hii nyumba Mungu aendelee kuibariki. Mungu atusikie vizuri.
Basi sikiliza nikwambie mume wangu. Humu ndani nitaingia. Na nakwambia hivi, nitaingia na nitaingia kufanya maombi. Tutaona. Na hiki chumba lazima nifungue.
Jaribu uone, usifungue.
Bosi vipi? Mbona unaonekana uko sawa?
Siko sawa kivipi? Sio kwa sawa kwangu inakuhusu nini?
Hapana. Hapana bosi wangu. Unavyoonekana kwa uko sawa.
Kwa siko sawa inakuhusu nini? Unataka kunifuatilia?
Samahani.
Unataka kunifuatilia kufuatilia mambo yangu?
Hapana. Samahani.
Usinifuatilie.
Sasa bosi, nilikuomba kitu. Naomba nisaidie basi kale kamzigo.
Kamzigo gani?
Sikuomba hela bosi. Nyumbani kwangu analala njaa. Na unajua muda wote niko hapa kwako.
Hivi wewe unafikiri hela ni za kuokota okota? Wewe unafikiri sisi mabosi hela tunaziokota okota? Sikiliza, sina hela. Sina hela za kuchezea kuwa nakupa kila muda wewe.
Sawa. Sawa, haina shida bosi.
Kwa muda mwafaka kabisa. Sasa kuna kazi nataka nikupe. Natumaini utaifanya vizuri sana.
Kazi gani?
Utaijua. Maana toka tumeungana mimi na nyinyi mambo yanaenda vizuri kabisa. Sasa kuna mwinjilisti ambaye nataka umchunguze. Nijue nguvu zake ni za aina gani. Nijue yeye ni mtu wa namna gani. Na sio kwamba yuko mbali. Yuko hapa hapa, amepanga hapa hapa. Nakiona kile chumba pale. Amepanga pale pale, yuko mle. Sema tu Hiki hapa.
Hicho au hicho? Hicho.
Ni hicho hapa. Na hivi sasa ametoka, ameenda kuhubiri.
Na kwa nini ulimruhusu apange hapa?
Sio mimi, ni mke wangu. Ndio maana nataka nimchunguze, maana sielewi kabisa na nguvu gani. Maana akiwa naomba humo ndani, yeye anapiga makelele ya kutosha. Kelele ya yani vitu vyangu tu vinaharibika. Vitu vyangu vinaharibika. Sasa sielewi ni kitu gani.
Sasa kuhusu hilo jambo usijali kabisa. Utalifanya kama ulivyoniagiza.
Natumaini utafanikiwa. Maana wewe nakuamini sana.
Usijali kuhusu hilo.
Fanya kweli sasa.
Sawa.
Haya.
Basi mimi naondoka. Ngoja mimi nikuache.
Asante sana. Haya.
Mchungaji, mchungaji, nisaidie, naumwa. Ndio niombee. Naomba niombee. Tazama watu wote wananitazama tu, hata wanisaidii. Naomba niombee.
Unaumwa nini?
Tumbo.
Una imani?
Niombee.
Basi fumba macho tuombe. Fumba macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo namuweka mikononi mwako binti huyu ambaye anasumbuka na maradhi. Baba, katika